Hii serikali kila wakati kuna maandamano, badala ya kujiuliza ni nini inafanya watu wawe na hasira, kazi yao ni kuchukua bunduki na kuua vijana wetu. Kule kwetu Murang'a, si vijana peke yake wanauliwa, biashara zetu kama mnavyojua watu wa Murang'a, sisi hatukuweza kuja Rift Valley. Watu wa Murang'a walienda Nairobi, ni wafanyi biashara wa Nairobi na tauni zingine hapo katikati. Sisi biashara zetu zimechomwa, biashara zetu zimeangamizwa, vijana wetu wameuawa, ati ili isemekane wale wanachoma biashara ni viongozi wa DCP ili wapate nafasi ya kushikwa waingizwe ndani. Hakuna mtu anaweza choma nyumba yake, na hiyo Castel yote Wakenya wamejua na wameona. Na niseme hivi, it is only a fool who does the same thing and again and again and expect different results. Na niseme, so long as there is injustice in this country, so long as our youth do not have jobs in this country, maandamano itaendelea. Na si ati kwa sababu ingine, ni kwa sababu watoto wetu hawana kazi. Terrorism, as a lawyer, is an abuse of the court process. Kama mtu ana express himself under Article 37, demonstration and picketing, hiyo is guaranteed by a constitution. Lakini serikali imechukua hiyo nafasi ya kupeleka watu at terrorism. Kenya is such a serious crime because it's a crime against a country and it's not provided for by the constitution. Sasa tunaambia dunia namna gani? Tunaambia dunia ya kwamba Kenya is full of terrorists. Every citizen is a terrorist. Kwa hivyo tourists msikuje. Kwa hivyo investors msikuje. Na as a result, hiyo kazi tunajaribu kutafutia hawa vijana wetu haitapatikana. And therefore I'm saying that's a wrong decision. It's draconian. And hata kama wakiweka hiyo mambo ya terrorism bado, so long as they have not addressed the problem of Gen Z, the problem of our youth, unemployment, that problem will continue. Asanteni sana na Mungu awabariki.